Mheshimiwa Mtaturu, jiandae Mheshimiwa Mlangira.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye taarifa ya kamati yetu ya miundombinu ambayo tunayo mezani, ambayo kimsingi ni taarifa ya utendaji wa serikali kwa kipindi cha mwaka mmoja. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, na mimi ni declare kwamba ni mjumbe wa kamati, na sisi tulipata taarifa hizi, tulisomewa, tulihoji serikali kwenye kamati yetu kama ambavyo ulitupa ruksa tuweze kupitia taarifa za kazi. Kwanza katika yote nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuleta fedha nyingi kwenye taasisi zetu ambazo leo zimetoa huduma mbalimbali katika maeneo ya wananchi. Taarifa ambayo imetajwa pamoja na changamoto, lakini kuna fedha zimekwenda za kutekeleza miradi mbalimbali. Tunaipongeza serikali na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa utayari wake. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha taarifa mimi nitaanza kwenye eneo la Mamlaka ya Bandari Tanzania. Kama ambavyo wote tunajua, Mamlaka ya Bandari Tanzania kwa maana ya bandari ndiyo lango kuu la uchumi. Tumekuwa tukitegemea fedha nyingi kukusanya kupitia bandari yetu. Katika kipindi cha taarifa tumejulishwa kwamba tumeweza kuhudumia nyongeza ya tani kwa maana asilimia 17.5 kuacha ile nyuma ambayo ilikuwepo ya mwaka uliopita. Tumeweza kuhudumia tani milioni kutoka milioni 5.81 kwenda mpaka tani milioni 6.83. Maana yake kwa pamoja na yote kuna hatua kubwa tumepiga katika kuhudumia shehena katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini kama haitoshi, mapato yameongezeka kutoka shilingi bilioni 310.78 hadi bilioni 365.12 katika hichi kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2023 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na juhudi zote hizi na kwa sababu asilimia 90 ya mzigo wote unaosafirishwa unatoka kwenye bandari ya Dar es Salaam, maana yake bandari ya Dar es Salaam ikiboreshwa tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuingiza mapato ya serikali. Kwa kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti amesoma kwenye taarifa yetu, tumegundua baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yanakwamisha swala hili la usafirishaji wa mizigo, ikiwemo kuwemo na foleni kubwa ya meli katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Eneo hili Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na juhudi zote bado tumeona kuna tatizo kubwa la ushushaji wa mizigo kwa kasi. La kwanza, lazima tukubali kwamba bandari ya Dar es Salaam imekuwa kivutio kikubwa cha ukanda huu wa nchi nane. Ndio maana wanakuja wateja wengi katika kipindi hichi. Lakini kipindi hichi cha Disemba, kuanzia Novemba mpaka Januari, kumekuwa na mizigo mingi inapokelewa kwa sababu ya msimu. Kwanza ni msimu wa kilimo. Nchi yetu imekuwa inahamasisha wakulima kutumia mbolea katika swala la kilimo. Lakini pili, mbegu bora tumekuwa tukizitumia, maana yake zinatoka nje ya nchi kwa kuleta katika nchi yetu na zinakuja kwa njia ya meli, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo kuona meli nyingi pia ni mafanikio, kwa sababu watu wameona destination ya Dar es Salaam ni nzuri katika kushushia mzigo wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni mafanikio makubwa, sasa lazima yazae changamoto. Kwa hiyo katika hili tulivyosikia taarifa, tuliwahoji wenzetu wa TPA, wakatuambia kwamba wao wanatakiwa waongeze gati 12 mpaka 15 ili kuongeza uwezo wa ushushaji wa meli nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kazi hii inatakiwa uwekezaji kama alivyosema mwenzangu aliyetangulia, ni kwamba lazima kama unataka kumkamua ng'ombe basi lazima umlishe chakula cha kutosha ambao ni majani. Kwa hiyo kwenye hili kuna swala pia la ushushaji wa mafuta katika gati ile ya mafuta ya KOJ. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lile ni dogo, meli za mafuta pia zimekuwa zikisubiri. Kwa hiyo utatuzi wake ni kwamba lazima ujenge eneo jingine la kuhifadhia mafuta ambayo ni single receiving terminal ambayo wanaita SRT. Ukijenga hii single receiving terminal utasaidia Kuongeza kasi ya ushushaji wa mafuta, lakini pia unaweza ukafanya storage wakati unasubiri wateja ambao wameagiza mafuta hayo kuyapokea, na pia itapunguza gharama ya mafuta nchini katika soko la kawaida. Kwa hiyo nitaka niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, kama walivyosema wenzangu kwamba lazima serikali ione namna ya kuongeza fedha kwa ajili ya kuwasaidia miradi ambayo tunaisema hii TPA waweze kujenga gati za kutosha. Lakini kama haitoshi, tumeomba kwamba wafeji ambayo inatajwa, Mheshimiwa Naibu Spika, huko nyuma walikuwa TPA wanaachiwa na serikali. Hii ni kama vile kodi ya kuweza kupaki tu, kufanya parking ya meli katika eneo la bandari, wala haihusiani na mapato ya TRA. Huko nyuma walikuwa wanafanya wenyewe, wanazikusanya hizi fedha na wanafanya miradi mbalimbali ya ndani. Kwa hiyo maana yake serikali inapochukua hela yote inapeleka kwenye mfuko mkuu wa serikali, inaifanya TPA ishindwe hata kutaka kununua chochote mpaka iombe kwanza hazina. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, kama ilivyosema kwenye taarifa, wafeji irudi, waachiwe TPA waweze kukusanya, na wakikusanya watakuwa na uwezo wa kuendeleza miundombinu ya bandari na kuvutia zaidi ushushaji wa mizigo. Lakini kama haitoshi, tuwaachie asilimia 30 ambayo itabaki kwenye bandari ili wasaidie, kwa sababu hauwezi kuwa na ushindani kama huna fedha. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili zingatiwe ili tuweze kuondokana na changamoto ambayo wanayo wenzetu wa mamlaka ya bandari. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, la pili ni swala la SGR. SGR itakuwa ni sapoti kubwa ya kuondoa mzigo bandarini. SGR haijakamilika kwa muda mrefu. Niombe Mheshimiwa Naibu Spika kwamba wao wakikamilika bandari ya Dar es Salaam, wakikamilika SGR, watakuwa na uwezo wa kutoa tani zaidi ya milioni 17 kwa wakati mmoja kwa mwaka. Kwa hiyo watapunguza msongamano wa Dar es Salaam, malori mengi, lakini pia hata kuharibu barabara zetu ambazo zilikuwa zinajengwa. Kwa hiyo niombe sana kama inawezekana wenzetu wa SGR waharakishe waweze kukamilisha uwezekano wa kuanza kutoa huduma, SGR iweze kutoa huduma. Lakini la mwisho ni upande wa TANROADS. Mheshimiwa Naibu Spika, limeelezwa sana hapa kwamba TANROADS wamekuwa wanasaidia sana barabara zetu, lakini kama haitoshi, serikali inategemea miundombinu ili iweze kupeleka huduma nchini. Kama miundombinu sio imara, hakuna kitakachofanyika, watu hawatasafiri, uchumi hautaenda mbele. Kwa hiyo ombi langu nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Spika, tujitahidi sana wenzetu wa TANROADS waongezee fedha ambazo wanaziomba ambazo zitasaidia kwenda kuboresha barabara. Lakini barabara zilizopitishwa na Bunge zimesainiwa kupitia mradi ule au utaratibu wa EPC plus F, barabara zenye kilomita 2035. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo barabara hata moja haijaanza kazi, haijaanza kujengwa, na tumebakiza miezi 6 ya bajeti hii kukamilika. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba wenzetu wanahitaji fedha zaidi ya trilioni 3.75 bila VAT ili uweze kuanza miradi hii. Miradi hii ni pamoja na barabara ya urefu wa kilomita 460 kutoka Singida kwa Mtoro kwenda mpaka kule Tanga. Barabara hii ni miongoni mwa barabara 7 zilizopitishwa katika kujenga. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu miundombinu ni uchumi, ninaomba sana serikali iweke jicho katika kuhakikisha kwamba barabara hizi zinakamilika. Kwa hiyo baada ya maneno haya, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja ya kamati yetu ili iweze kupita na bunge hili. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Mheshimiwa Ali Malangila, jiandae Mheshimiwa Injinia Ulenge, jiandae Mheshimiwa Kalogeresi.